Simba tutarudi tukiwa imara. Uongozi wa Simba umeweka wazi kwamba licha ya kuwa timu yao ina mwendo mbaya kwenye mechi za kimataifa, lakini wanaamini watarejea wakiwa imara kutokana na mipango mipya inayopangwa msimu huu katika ligi ya mabingwa Afrika. Simba ikiwa kundi C imeshuhudia ikipoteza mechi mbili mfululizo. Za kwanza ilikuwa ugenini, ubao ulisoma Horoya 1 Simba 0, na kete ya pili uwanja Mkapa Simba 0 Raja Casablanca mabao 3. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Ali ameweka wazi kuwa matokeo mabaya yanaumiza, lakini ni somo kwao kwa wakati ujao watarejea wakiwa imara. Na nukuu maneno yake, hatujafanya vizuri, huo ni ukweli na kila mmoja anatambua kwamba kikubwa ambacho tunahitaji ni kupata matokeo chanya kwenye mechi zetu zijazo. Tunaamini tutarejea tukiwa imara. Kushindwa kufanya vizuri kwenye mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca haikuwa matarajio yetu, na ukizingatia mashabiki walijitokeza kwa wingi, mwisho matokeo ya mpira yakatukatili. Hakika haijawa nzuri kwetu mashabiki. Yaliyotokea tunaomba radhi, na ni muhimu kuendelea kushikamana kwa mechi zijazo ili kupata matokeo mazuri kwa maana ya mechi za ligi pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Simba baada ya kupoteza mechi mbili inaburuza mkia kwa kundi C wakiwa hawana pointi. Vinara ni Raja Casablanca wenye pointi 6 wakifuatiwa na Horoya wenye pointi 4 na Vipers wenye pointi 1. Kituo kinachofuata kwa Simba kimataifa ni dhidi ya Vipers, mchezo unaotarajiwa kuchezwa Februari 25 mwaka huu nchini Uganda.